Utulivu wa asubuhi katika mtaa huu wa Namanga unaficha maovu yaliyotendeka tangu saa 7 usiku wa kuamkia leo pale majambazi watatu walipovamia nyumba hizi na kuacha msururu wa uharibifu. Sio kwa kuiba mali pekee, bali pia kwa kumdhulumu mtoto mmoja na mwanamke mwingine, watatu akiponea kwa kuwa alikuwa mjamzito.
Akaniambia kwa sababu hauna pesa, vua nguo.
Tunaomba Mungu amsaidie huyu mtoto aweze kurudisha hali yake ya ufahamu.
Wenyeji wakilalamikia utepetevu wa maafisa wa polisi katika eneo hilo.
Na hatujawahi kusikia watu wanavamia nyumba hii hadi nyumba ingine, na kila nyumba inachukua muda wa masaa 1.5.
Hii kitendo si ya kawaida, na ninajua officers wangu wamesembea kwa kazi.
Mjini Thika, mwanamume huyu amelazimika kumtafutia lishe mbadala mtoto wa miezi 4 baada ya mama mtoto kumtelekeza. Mkewe wa miaka 3 kwa jina Faith Nyokabi alimwacha mtoto kitandani na kutorokea kwa mamake.
Mamake anasema ndio anyonyeshe huyu mtoto, labda apewe shilingi 100,000 amnyonyeshe kwa mwaka mmoja.
Charles akimtaka hakimu mkuu Omondi Otieno kukata ushauri kuhusu swala hilo, kwani kwa sasa mtoto huyo anatumia maziwa ya unga. Huko Nakuru, mama mmoja alimnyonga na kumtupa mwanawe kwenye jaa. Mwili wa mtoto huyo ulipatikana na vijana wa kurandaranda mitaani walipokuwa wakichoma taka. Maiti ya mtoto huyo ikipelekwa katika hifadhi ya hospitali ya kaunti hiyo, huku polisi wakimsaka mama mtoto. Faiza Maganga, Runinga ya Citizen.